Mengi ambayo makatibu, hata nikiwahamisha makatibu wastaafu watasema mazingira magumu ambayo katibu wanapitia kipindi hasa cha uchaguzi. Kila simu, kila mgombea, kila mwenyekiti, kila nini anahisi ni yeye peke yake ambaye anahitaji kusaidiwa, anahitaji kufanya nini, kupewa pesa. Hili lote linatokana kwa sababu gani? Hatuna fungu lolote linalokuja kwa ajili ya uchaguzi. Ninyi nyote ni mashahidi. Hilo la kwanza. La pili, tuna ndugu zetu, hata sisi wenyewe viongozi wote na wanachama wote tumekaa kwenye hatari ya kutekwa na kutotekwa na kuumizwa na kutoumizwa kwa muda mrefu. Hili swala halijapatiwa uvumbuzi wa namna yoyote. Ndugu wanapotea, familia zinatuuliza kwa nini unaenda kwenye mazingira ya hatarishi kila siku. Maana yake hatuathiri sisi tu viongozi, athari zetu kwenye sisi, hata familia zetu na ndugu zetu na marafiki zetu tunawaathiri kwa namna ambavyo tunakuwa katika kwamba naweza nikatekwa nikapotezwa bila hata wao kujua nimeenda wapi, lakini hata hatua zozote kama chama hatuchukui. Tunawaaminisha nini vijana wanaokuwa? Tunawaaminisha nini wanachama wapya kwamba tunaenda kufanya nini? Mtu unamshawishi kipi kwamba aingie kwenye kutekwa, aingie kwenye kudhulumiwa? Tumefanya uchaguzi, watu wameporwa. Kama chama taifa hatujasema chochote, maana yake tumekubali, tumekataa, hatujasema. Kwa dhamana ambayo mmenipa kama katibu wa jimbo, nimeumizwa sana hata na matokeo ya uchaguzi. Maana yake lengo la kutoka kupambana usiku na mchana halafu nakuja kuambulia zero. Hiyo kwa kweli mimi kama binafsi yangu nimeumia sana na nimekata tamaa sana katika swala zima la kupeleka wagombea. Leo hii ukiniambia nikaandae madiwani, nikaandae mbunge kwa ajili ya kumpigania usiku na mchana, nguvu yangu iko chini. Na ndio maana nikaamua usiku na mchana, nikawaza binafsi, nikasema kwamba kama sibadili namna ya kufikiri, siwezi kubadili namna ya kutenda. Sasa hivi nahitaji kubadilika namna ya kufikiri na namna ya kutenda. Nikasema kwamba kwa lolote liwalo nitakuwa mfuasi wa mabadiliko ndani ya chama, kwa malengo kwamba mabadiliko ndani ya chama kifanikiwa, tutaenda kuleta mabadiliko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabadiliko hayaishii kwenye chama, mabadiliko haya yanatakiwa yaende mpaka nje. Sasa kama sisi ndani ya chama hatuwezi kubadilika, tuamini kwamba hatuwezi kubadilisha sisi nani serikali. Tusifikirie kupata madaraka kama sisi ndani ya chama hatubadiliki na kutenda. Ninyi wote mashahidi, tumefanya uchaguzi wa kwanza kwa namna ile ile, tunashindana na chama kile kile na matokeo yanakuja yale yale. Tumefanya uchaguzi wa pili na chama kile kile kimetushinda kwa mbinu zile zile, na watu ni wale wale na wagombea ni wale wale, kwa mtindo ule ule. Tumebadilika, tumeshindwa kubadilika, na ndio maana hatuwezi kumshinda CCM. Kama mnataka kubadilika, ni lazima tubadilike ndani ya chama, tubadilishe mbinu, tubadilishe watu, tuweze kumshinda CCM. Kama tutashindwa sisi kubadilika ndani ya chama, hatutaweza. Wow. Kwa ndugu mlionipa dhamana ya uongozi, na nawaahidi liwalo na liwe, mimi nipo kwenye mabadiliko usiku na mchana, na kura yangu kwa Antipas Tundu Lissu. Bila kuwapotezea muda, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti, msemaji wetu mkuu wa chama katika jimbo la Ukonga, aweze kuchukua nafasi na kuonyesha msimamo wa jimbo.
Ndugu viongozi wenzangu, wanachama wenzangu na waandishi wa habari, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku ya leo ambayo ninahitimisha mazungumzo yetu yaliyoanza muda mrefu, mosi na viongozi wenzetu, pili kata hadi kata mbalimbali. Niseme kwa ufupi, tulilazimika kukutana na viongozi kwenye kata kwa sababu ya imani tulionayo. Dhamana yetu ya kuwa viongozi wa jimbo imetokana na ridhaa mliotupa tarehe 9 Disemba mwaka 2023 Pugu Manyosa Peoples. Kwa hiyo heshima ile ile ilitusukuma kurudi kwenu Kwa kuwa ninyi ndio watendaji kazi pamoja nasi na siku zote mko karibu na wananchi na wanachama, ngazi za misingi, ngazi ya matawi na ngazi ya kata. Tusikie ninyi mnaona nini na sasa mnataka nini. Maoni tuliyoyakusanya na michango ya uzungumzaji waliozungumza hapa, mwakilishi wa serikali ya mitaa, kamati tendaji ya jimbo wastaafu, lakini pia viongozi wenzetu wa kamati tendaji ya jimbo, ni ujumbe tosha. Ukonga ipo tayari kwa mabadiliko. Ndugu viongozi na waandishi wa habari, mwenyekiti wa jimbo la Ukonga, baada ya kutafakari kwa kina, nikiangalia programu mbalimbali za chama ambazo zimekwama, tukianza na Chadema Digital, tumesajili sana, lakini kadi mpaka leo hakuna, isipokuwa tu ahadi za njoo kesho, njoo kesho kutwa. Zinatengenezwa, ziko mitamboni, internet imeshuka, mfumo umejifunga, mkandarasi hajafungua, ma IT wanafanya matengenezo. Kwa bahati nzuri, vijana wazuri kabisa, wasomi wazuri kabisa wa IT wakasema hapana, mnachezewa akili. Mfumo huu haumilikiwi nasi, ila unamilikiwa na kandarasi fulani, na hii ndio sababu hatuna mamlaka ya kuingia huko na kukomandi mkapata haki zenu. Pause. Hiyo ni sababu mojawapo ya kutosha, sio tu kutuagiza bali kutulazimisha mabadiliko. Katibu wetu mstaafu Mheshimiwa John Mbwana anasema na anarudia kila siku,
Mimi naitwa Kamanda Maira Lucas Maira Otieno, aliyewahi kuwa mtiania wa ubunge jimbo la Ukonga, mjumbe wa kamati tendaji ya Ukonga iliyopata mbunge kipindi hicho. Sisi tunaongea na watu wa chini, tunaongea na watu wasio wa chini. Kwa kuwa niliwahi kugombea ubunge na ni kamanda ambaye amehusika kujenga jimbo la Ukonga kwenye chama chetu, watu wamekuwa wakiniuliza, kamanda, mbona chama chenu kinaelekea kufa? Ukiwasikia wanawaambia hatuna imani na chama chenu kwa sababu hatuna imani na uongozi wa juu, hatuna imani na mwenyekiti wenu. Aliwahi kuniambia ndugu yangu mmoja yuko huko serikalini kwamba nyie mwenyekiti wenu sio wa sisi, sio wa Chadema, ni wakala wa CCM. Juzi baada ya Lema kuongea nilijua mambo mengi sana. Makamanda, lazima tujitambue kama viongozi wetu waliojitambua leo. Twende na Tundu Antipas Lissu. Tukitoka hapa, kila mmoja kwa jinsi anavyoweza awe balozi wa kutafuta kura za Tundu Antipas Lissu. Tuna ndugu zetu wanaotoka mkoani wanaotaka kuja kupiga kura Dar es Salaam, ambao wana sometimes hawana hata pesa za kuja, kwa sababu mnajua yanayotokea huko. Watu hawapewi pesa ili wakose pesa wakaongwe ili waje wawachague watu wengine. Sisi wengine tumejitolea na tutawapa ndugu zetu walale hata na sisi ili waende kupiga kura kwenye sanduku lile wampigie Tundu Antipas Lissu. Viongozi, mna kazi kubwa. Nyie mmejitokeza na mmeonyesha kwamba mna nia nzuri na nchi. Tunaomba rafiki zenu, viongozi wenzenu, mwaelimishe ili waweze kujua kwamba kuna haja ya kumpigia Lissu kura. Siku moja, mwenyekiti, nikuchekeshe, kuna rafiki yangu niliongea naye akaniambia, Maira, unaniambia kwamba kura za Ukonga tunampa Lissu, nina wasiwasi na mwenyekiti. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Leo nina amani na kwenda kulala Nikijua kura zetu zote ziko salama. Jimbo la Ukonga tuna kura nyingi kwa sababu hata Dua anatokea Ukonga. Dua anatokea Ukonga, katibu wa vijana. Sara Katanga anatokea Ukonga. Kura zingine niwaambie tu ni za siri zetu, kwa sababu msidanganywe kwamba BAWACHA ni wa mwenyekiti. Leo angalieni kilichotokea ndani ya BAWACHA. Ile vibe inaonyesha kwamba watu wanamtaka nani? Tunamtaka Tundu Antipas Lissu, na mmeonyesha dhahiri kwamba tunakwenda na nani. Lienda, naomba peleka message, mwambie Lissu kura za Ukonga ni za kwake, kura za Dar es Salaam nyingi ni za kwake, na tutazitafuta zingine. Asanteni sana.
Majina yangu ni Kamanda Dr. Fredi Chacha Hatari, mjumbe mstaafu wa kamati ya utendaji ya jimbo la Ukonga, mjumbe mstaafu mkutano mkuu Chadema Taifa, mgombea wa serikali za mitaa kwa nafasi ya wenyekiti kwenye uchaguzi wa mwaka 2024. Nafahamu ndugu zangu waandishi wa habari, mkutano huu una wanachama wengi wanaohitaji kuonesha hisia zao, na kwa maelezo na kwa niaba ya wananchi wenye vitu wengine wote ambao tumeketi vikao takriban kama wiki moja kwa maelekezo ya jimbo kama tathmini ya kujua tunaendaje kwenye uchaguzi, wamesema wazi, ninyi wagombea wa serikali za mitaa tuliowachangieni shilingi 100 200, tukatoa sapoti kwenye uchaguzi wenu mkapata kura. Wakati huu tunasikiliza kama mliokuwa mnatuahidi kweli chama chenu kinatekeleza au la. Na kwa sababu hiyo wanataka ukombozi na fikra mpya. Na mimi niwe wazi, wananchi wangu wa Virobo wanatamani kumsikia Tundu Antipas Lissu akiwa mshindi wa uchaguzi, wakampokee kwenye mtaa wangu. Mtaa wangu wa Virobo wananieleza Mheshimiwa Katibu kwamba Tundu Lissu atakapokuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, ikiwezekana ziara yake ya kwanza wamlete kwenye mtaa wangu wakamlaki. Wako tayari kwenye hilo. Na wamesema hilo kwa sababu sisi kwetu operation inaendelea, inamalizika tarehe 20 ngapi? 25, na uchaguzi ni tarehe 22, bila shaka mpaka tarehe 21, mpaka tarehe 22 tutakuwa tumeshapata tayari mwenyekiti, si ndio? Tunaomba kwa heshima za jimbo msiwaangushe wananchi wangu, ikiwezekana mumlete Tundu Lissu alakiwe na watu wa Virobo.
Kwa majina naitwa Edison Joel, ni mjumbe wa kamati tendaji ya kata ya Chanika, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu jimbo la Ukonga. Tumekusanyana hapa kama viongozi wa chama kwa sababu sisi ndo ngazi ya mwisho ya kujenga chama kwenye mitaa, na sisi moja kwa moja ndo tunakutana na wananchi. Maana yake tunasikiliza sauti za wananchi. Kimsingi wananchi tulionao mtaani wanatamani mwenyekiti wa chama taifa kwa sasa awe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwenye chama chetu. Ni kwa nini? Kwa sababu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe ameshindwa kuwa na dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba tunasimamia ile misingi sahihi ya kudai haki, kwa maana ya kudai tume huru, lakini pia kudai katiba mpya. Badala yake amekimbilia kwenye maridhiano ambalo alikuwa tako letu toka mwanzo. Kwa maana hiyo, wananchi wanatamani sana turudi kwenye msingi, tumchague Antipas Lissu aturudishe kwenye msingi wa kudai katiba mpya na kudai tume huru tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Nawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Neo Anthony Ruzebanga. Nimefika hapa kwenye mkutano huu kwa ajili ya kumuunga mkono ndugu Bwana Lissu awe mwenyekiti wa chama taifa na makamu wake awe Bwana Heche. Kwa nini nimefika mahali hapa? Nimetafakari mambo mengi. Tumekuwa tukipigana kama wanachama tukisema kwamba kuna COVID-19 ndani ya bunge, na Mheshimiwa Mbowe amekuwa akituaminisha kwamba wale wamepelekwa kimakosa, lakini tumekuja kuambiwa na Bwana Lema ndani ya wale COVID-19 kumbe kuna mke wa Kigaila. Mke wa Kigaila ni mwandani wa Bwana Mbowe. Mbowe anapolala, Kigaila anapoamkia ni marafiki. Maana yake wale walikuwa wanatuchezea akili.
Kuna mke wa bwana Salum Mwalimu wa Zanzibar wako mle. Kwa hiyo Mbowe amekuwa akihujumu chama hiki kwa miaka mingi, na kwa taarifa za uhakika nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa mmoja, alikuwa ananiambia hivi kwamba bwana Mbowe amekuwa akicheza na wanachadema kwa muda mrefu. Kwa nini Mbowe alikuwa anapigana CCM kwamba na miaka mingi yuko pale atoke? Walipigana hivyo wana CCM kwa sababu Mbowe alikuwa amefika kiasi ambacho CCM akitaka kukaa naye anataka pesa nyingi. Si ndio waandishi mnanielewa? Anataka pesa nyingi. Sasa walikuwa wanapigana Mbowe ang'oke pale ili aje mwenyekiti mwingine anayenunulika kirahisi, wakimuita njoo tukae, atawaambia milioni 400, maisha ya CCM yanaendelea. Na Watanzania na wanachadema tuelewe kwamba CCM, Chadema, ACT Wazalendo vyote ni vyama vya siasa. CCM sio nchi. Kwa nini watumie kuwanunua na kuwaragai wanachadema wakubali, wakati wakijua wote wanahitaji kuongoza nchi? Kwa hiyo kama mwanachadema ambaye niko huru na ambaye nilikuwa ni mgombea, kwa mazingira ninayopitia mpaka bendera tumefika mahali Chadema unagombea wenyekiti, bendera unanunua.